Akashirikisha mtu mwingine, mama, nakuomba unisaidie, hali yangu ya ndani sio nzuri, mambo ni mazito. Yule mama akamwambia tufunge maombi, tuombe ili Mungu atusaidie juu ya changamoto hii. Yule mama wa watu akajinyima, akafunga maombi siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku tatu, mpaka njaa inataka kumuua kwa ajili ya huyu mtu ambaye yuko kwenye changamoto. Lakini changamoto ilipoisha tu, yule mama hakumkumbuka tena. Ni hatari wapendwa, ni hatari mbaya. Amesahau ya kuwa kuna mtu alisimama kwa ajili yangu mimi. Sasa nifanye nini? Wacha nichukue hata kilo 1 ya sukari nikamwambie mama asante, kwa sababu yale tuliyoyaomba Mungu amesikia.